Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Kigoma, ae Kigoma we.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha IJUE Benki Kuu ya Tanzania. Ninaitwa Vicky Msina, ninakukaribisha katika kipindi hiki mahususi cha IJUE Benki Kuu ya Tanzania. Leo hii Benki Kuu ya Tanzania imefunga safari hadi kufika mkoani Kigoma kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusu majukumu ya msingi yanayofanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Tumetembelea Benki Kuu kuelimisha wananchi kuhusu kutambua alama za usalama zilizoko katika noti hizo, kujua noti za Tanzania ni zipi na pia kuweza kutunza noti na sarafu zinazotumika hapa nchini. Tunakusihi uwe nasi katika safari yetu hii ambayo itagharimu takriban wiki moja mkoani Kigoma ili uweze kujionea mambo mbalimbali yatakayojiri hapa Kigoma. Karibu sana, tunakusihi uwe nasi. Benki Kuu ni taasisi ya umma ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya mwaka 1965 na kuanza kufanya kazi mwaka 1966. Jukumu la msingi la Benki Kuu ni kutekeleza sera ya fedha, ambapo kupitia hapo huwa tuna majukumu mbalimbali ambayo serikali imetukabidhi. Tuna jukumu la kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu masuala yote yanayohusu uchumi na sera ya fedha. Vile vile tuna jukumu lingine la msingi la kusimamia masoko ya fedha. Mmeshasikia kitu kinaitwa kuwekeza katika dhamana za serikali. Mambo yote hayo yanasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Vile vile jukumu lingine la msingi la Benki Kuu ni kusimamia mifumo ya malipo nchini. Tuna malipo makubwa, madogo na yale ya kati. Yote hayo husimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Siku hizi tumerahisisha, tunatumia hata kulipa kwa kutumia simu za mikononi. Ile miamala tunavyofanya husimamiwa pia na Benki Kuu. Unalipa kati ya benki moja na nyingine, hilo jukumu linasimamiwa pia na Benki Kuu ya Tanzania. Kazi nyingine kubwa ya Benki Kuu ni kusimamia na kusajili taasisi za fedha nchini. Benki zilizoko hapa nchini zinasajiliwa na kusimamiwa uendeshaji wake wa siku hadi siku na Benki Kuu ya Tanzania. Sasa jukumu kubwa ambalo limetuleta hapa, ambalo pia linafanywa na Benki Kuu, ni serikali imetupa dhamana ya kuchapisha na kusambaza noti na sarafu ambazo tunatumia hapa nchini. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa Benki Kuu kutoka kule ofisini na kuja kwa wananchi kuweza kutoa elimu kuhusu noti zetu. Wananchi wanapaswa wafahamu noti za Tanzania ni zipi na kutambua alama za usalama zilizoko katika noti zetu. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu wahalifu ambao wanafanya vitendo viovu vya kuchapisha na kusambaza noti bandia, jambo ambalo linarudisha nyuma uchumi wa nchi na vile vile linapunguza kipato cha mtu binafsi, kwa sababu utakapofanya miamala yako ukabambikiziwa noti bandia, hautasonga mbele, utarudishwa nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kutoka na kuja kwenu ili tuwaelimishe na nyie mtusaidie kuwaelimisha wananchi wengine waweze kutambua alama hizo zilizoko katika noti hizo. Pia tuna jukumu la kutoa elimu kuhusu utunzaji sahihi na salama wa noti zetu. Wananchi wengi wamekuwa hawajui njia sahihi na salama za kutunza noti hizo. Wanazitunza vibaya, zinaharibika haraka, matokeo yake zinatoka katika mzunguko kabla ya ule muda ziliokuwa zimepangiwa. Jambo hilo linaigharimu serikali kwa sababu fedha zetu hizi zinatengenezwa kwa gharama kubwa. Serikali inaacha miradi mingine ya maendeleo, labda ingeweza kujenga shule, kutengeneza barabara, kujenga hospitali, kuwekeza katika kununua dawa, inaishia kwenda kutengeneza noti kabla ya wakati kutokana na matumizi yetu mabaya na utunzaji wetu mbaya wa noti na sarafu zetu. Kwa hiyo leo hii tutaelimishana na tutaomba nyie muwe mabalozi wetu, muweze kusaidia pia kutoa elimu hii kwa wananchi wengine ili tuweze kuisaidia serikali yetu. Sasa Benki Kuu inakuwa inafanya kazi hizi kwa kupitia ofisi zake zilizoko makao makuu Dodoma.
Na tuna ofisi ndogo za Benki Kuu ambayo iko Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, na matawi mengine ya Benki Kuu yapo Arusha, Mbeya, Mtwara pamoja na Mwanza. Na tuna vituo vya kusambaza pesa katika zile sehemu ambazo ziko mbali na matawi ya Benki Kuu. Benki Kuu inawafikia wananchi hao kwa kuweka vituo mbalimbali vya kusambaza pesa. Kwa mfano hapa Kigoma tuna kituo cha kusambaza pesa, Tabora na sehemu nyingine. Yote hii ni kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi wetu.
Sasa sababu kubwa ya kuja hapa leo, kama tulivyosema, tumekuja kuwafundisha vitu viwili tu. Kwanza, mtambue alama za usalama zilizoko katika noti zetu ili msikutane na noti bandia. Kumekuwa na wimbi la wahalifu wanaotengeneza noti bandia na kuzingiza katika mzunguko. Nyewe wenyewe ni mashahidi, hapa mnafanya biashara. Unaweza ukaja hapa tangu asubuhi mpaka jioni unaungua na jua, alafu mwisho wa siku anakuja mtu kununua nyanya anakuwekea noti bandia, unakuwa umepata hasara, si ndio? Ehe, ndio maana sasa tunataka mtambue alama zilizoko katika noti hizi. Sasa moja kwa moja naomba yoyote mwenye noti yoyote halali ya Tanzania popote ulipo, ishike noti yako ili tuweze kwenda sambamba, manake tunafundishana kwa vitendo. Sasa ukishika noti yako ina sehemu mbili. Sehemu ya mbele ambako kumeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi, kama ni 10,000, 5,000, 2,000, utaona imeandikwa. Na ambako kuna wale wanyama, kuna tembo utaona, kuna nyati, na ile 1,000 ina picha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukishika noti yako uinyanyue kwa mbele nilivyokuambia, sehemu hii nyeupe hii iangalie usawa wa macho yako, utaona sura ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa mng'avu, na chini ya kidevu chake anakuwa ameshika thamani ya ile noti. Utaona maandishi yameandikwa, kama ni 10,000 itakuwa 10,000, 2,000 itakuwa 2,000, kama ni 1,000 inakuwa 1,000. Umeona inaonekana vizuri kabisa. Ehe, hiyo ni alama muhimu sana ambayo unatakiwa uitambue. Na hapo juu kuna vistari vimekaa kama maua. Ukivichezesha utaona vinajenga thamani ya ile noti. Kama ni 10,000 itasomeka 10,000 kamili ukiwa unaichezesha chezesha, lakini vinginevyo inakuwa imekaa kama vipande vipande tu hivi. Utaviona vinaunga, inakuwa thamani ya ile noti. Mjaribu kuchezesha noti zenu zote. Mmeona eh? Alama nyingine ambayo unaweza kuiona kwa kutumia macho tu ya kawaida, kuna huu mkanda umekuwa kama umeshonwa nje ndani nje ndani. Noti zetu zimetengenezwa kwa kutumia pamba, kwa hiyo kuna baadhi ya alama zimeshonewa ndani ya noti hizo. Sasa huu mkanda ukiuchezesha utaona kama kuna viduara duara vinatembea kushoto kulia, unapoichezesha chezesha kwenye mwanga vinatembea. Igeuze noti yako iwe inakutazama sehemu hii ya mbele, unaichezesha utaona kuna vitu vinatembea tembea. Umeona? Ikiwa haitembei hiyo noti sio halali, inakuwa inatembea vinabadilika badilika rangi. Mmeona? Ehe. Na ni kwa noti zote kasoro noti ya shilingi 1,000. Noti ya shilingi 1,000 ukigeuza nyuma utaona kuna kamkanda kembamba nako kanacheza cheza, kanang'aa, kanacheza. Alama nyingine sasa, igeuze noti yako kwa nyuma, utaona kiboksi kama kashata, ndani yake kina twiga. Mmemwona eh? Sasa huyu twiga mchezeshe chezeshe, utamwona anabadilika rangi. Kasoro noti ya shilingi 1,000. Noti ya shilingi 1,000 ina kikashata kiko kwa mbele, chenyewe kinabadilika rangi, kinakuwa cha rangi ya silver, kinang'aa. Lakini kwa hizi noti za 2,000, 5,000 na 10,000 ukiichezesha utaona inabadilika rangi, inakuwa kijani dhahabu, kijani dhahabu. Mmeweza kuona? Wote mmeona? Vizuri. Hiyo ni alama moja muhimu sana ya kuweza kutambua noti zetu halali. Kwa hiyo hizo ni njia za haraka haraka za kuweza kuona kwa kutumia mwanga tu huu wa kawaida. Njia nyingine muhimu sasa ni kwa kutumia hisia. Hisia tunatumia vidole kupapasa noti zetu. Utakapotumia hisia, hata kama ni kwenye giza, utaweza kutambua noti yako. Na hii inawasaidia hata wale wenye uoni hafifu, wenye matatizo ya macho. Watakapopapasa noti wataweza kutambua hizo alama.
Kwenye noti zetu huku pembeni mtaona kuna kama vimishale mishale hivi vimekaa kwenye kingo za noti, na haya maandishi madogo yaliyoandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi hapa chini ya Benki Kuu ya Tanzania. Sasa ukiishika noti yako ukatembeza vidole, utaisikia inakwaruza kwa huku pembeni, inawasaidia hata wale wenye uoni hafifu. Kwa hiyo hata kama uko kwenye giza umeshika noti yako, itakusaidia kutambua kwamba hii ni noti halali au sio halali, hapa juu na huku pembeni kwa noti. Vile vile inawasaidia wale wenye uoni hafifu kutambua thamani ya noti. Ukiangalia noti ya shilingi 10,000 kuna alama zimekaa kama V, ziko tatu hapa hapa upande wa kulia mwa noti. Ukivishika navyo vinakwaruza. Ikiwa 5,000 ina V mbili, ikiwa 2,000 ina V moja, na ikiwa 1,000 utaona kuna mistari miwili. Nayo ukiishika utaisikia kama inakwaruza kidogo hivi. Ukiangalia noti yako sehemu hii hapa kuna alama ambazo zimejificha. Huwezi kuiona kwa macho ya kawaida wala kwa kupapasa kama tulivyosema, ila ukitumia hizi taa za mwanga wa rangi ya zambarau, kwa kitaalamu wanaita ultraviolet light, zinauzwa tu kwenye maduka ya vifaa vya umeme, utaweza kuona alama. Hii ni noti halali na hizi ni bandia. Kwa hiyo mtaona kabisa tofauti. Unaona? Mnaona kuna hichi kisanduku hapa eh? Kimeandikwa TZS na shilingi 10,000. Mmeona eh? Lakini ukiweka hii ya bandia huwezi kuona chochote. Umeona eh? Haya, na namba za noti zetu. Hebu geuza huko kwenye namba. Namba za noti utaona zinang'aa. Mmeziona? Ukiweka noti ya bandia inakuwa nyeupe tu, haing'ai, si ndio eh? Alafu kuna vialama vingine vidogodogo kama vinyuzinyuzi ukiweka kwa huku nyuma.
Nyinyi ni wateja mabenki mbalimbali, lakini ni vizuri mkajua vile vile haki na wajibu wenu mnapokwenda katika benki ile. Ni haki yako kuona kwamba unapewa noti ambayo iko katika kiwango kizuri, haijachanika chanika, haijachorwachorwa, haina masoltepu, yani isiwe imechafuka kupita maelezo, imechoka mno. Hii tunasema hivyo, na hata kwenye mabenki au commercial banks tumewambia hivyo, kwa sababu sisi tuna namna yao ya kuwawezesha ili wawe wanahudumia nyinyi kupata noti ambazo katika bado katika hali ya usafi. Kwa hiyo jitambue kwamba hiyo ni haki yako, siende pale ukapewa manoti yamechanika chanika. Pili vile ni muhimu vile vile mfahamu kwamba ni haki yako unapokwenda pale benki, kama unataka kuweka fedha, hizo fedha ulizokuja nazo whether zimechoka au ziko nzima, basi yule tela anatakiwa azipokee kama zilivyo. Tunafahamu tu kwamba inawezekana pengine hamfahamu, lakini ni kwamba noti ina ukomo wake wa kuchakaa. Sisi Benki Kuu ambao mwongozo tumetoa kwamba kama ni imechanika chanika, basi umbo, size ya umbo la noti hili isipungue 75%. Sasa kwa hesabu tu ya haraka haraka ni kwamba nikiikunja mara mbili hii ni 50%. Nikikunja robo ya hii ni 75%. Nyinyi mmeelewa haraka kwa sababu ni wanafunzi. Naona. Kwa hiyo isipungue hapo size. Sasa inaweza ikapatika katika irregular shape, lakini tunasema isipungue 75%. Na kuna vigezo vingine ambavyo watu tunavitizama kwamba signature zote mbili ziwepo na yale maneno pale ambayo yameandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi thamani hiyo, yani lazima yawepo. Na hali kadhalika kama una change ndogo ndogo huku wanaita jina la vichele. Mshawahi kusikia hilo neno vichele? Kama una vichele vyako unataka kudeposit katika akaunti yako, inaweza vimechakaa ni vizima, lakini wewe unasema hii ndio akiba yangu. Iwe ni haki yako karani wa benki kuzipokea na kuweka katika akaunti yako, sababu tumesikia baadhi ya malalamiko, baadhi ya watu wanasema kienda benki na vichele bwana, jamaa anakutimua, hawazitaki kuzipokea. Ni haki yako zipokelewe, sababu bado tumesema kwamba ni fedha halali Kama mtoa mada ambaye mzungumzaji wangu aliotangulia aliwaonyesha hapa zile sarafu mbalimbali ambazo bado ni fedha halali na ziko katika mzunguko. Kwa hiyo fedha hizo ni halali na zinatakiwa kupokelewa na mabenki pale unapokwenda kwa ajili ya kuzideposit. Kwa hiyo hilo ndio swala kubwa la msingi kuhusu hizo haki uzijue, lakini wajibu wako sasa wewe ni kuzitunza kama ambazo tumeshazungumza katika swala lile ambalo limetangulia. Maana haki inakuwa na wajibu. Haki zako ni hizo, lakini wajibu wako wewe pia una wajibu wa kuzitunza hizo noti. Usizichore, usiziharibu, usizichane, usimwagie mafuta taa na namna hiyo. Yaani usifanye namna yote ambayo zitasababisha hizo noti kuharibika na kuchoka kwa haraka sana.
Kingine ambacho tunawaomba mtusaidie ni kupeleka elimu kwa wananchi wetu jinsi ya utunzaji wa noti. Benki Kuu serikali inatumia hela nyingi sana kuchapisha na kusambaza noti hizi. Unakuta hazidumu kwenye mzunguko muda mrefu kutokana na utunzaji wetu wa noti kutokuwa mzuri. Wananchi wengi wamekuwa wanatunza noti zetu hizi na sarafu ndivyo sivyo. Unakuta kina mama wanafunga fundo kwenye kanga, hela ile inajikunja kabisa, ikitoka huko haifai tena. Wengine wanaweka kwenye soksi, miili yetu inatoa jasho, alafu unakuta umeingiza noti huko inapata unyevu. Wengine wanachimbia chini kuzificha badala ya kupeleka hata benki. Kuna wengine wanaweka chini ya magodoro, inaweza katokea moto zikaungua. Na wale wengine ambao unakuta wanauza nyama, badala ya kupokea ile noti akiwa na mikono misafi, anakata nyama alafu hapo hapo anaishika noti. Sio jambo sahihi. Tunawasihi wanauza nyama, samaki au mkaa wawe na kitambaa basi. Kama hana mwingine wa kupokea pesa, yeye afute mikono yake au anawe ndio apokee ile pesa, alafu awe na kifaa chake kizuri tu kama box au kisanduku, anaziweka zile pesa zikiwa zimenyoka ziko vizuri. Wale wauza mkaa sokoni, wengine wana tabia ya kuweka pesa chini ya vigunia afu ananyunyuzia maji, zile pesa zinaharibika haraka. Mbali ya hapo, tunaomba pia mtusaidie kuangalia wananchi. Kuna wengine wana tabia ya kuandika noti. Hii ni tunu ya taifa, inatakiwa iheshimiwe, itunzwe na ili iweze kudumu muda mrefu. Ni kosa kuandika noti, kuichana makusudi au kuitunza ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie pia kuwaeleza wananchi huko mnavyokuwa katika jamii.
Tunawashukuruni sana kwa kuja kutoa elimu hii kubwa. Mafunzo haya tumeyapokea na tumeelewa vizuri. Sisi kama Jeshi la Polisi Tanzania, elimu hii tuliyopata tutaitumia vizuri, hususan kuelimisha wananchi wetu wale ambao ni wahanga wa noti na sarafu bandia. Tunajua kabisa kwamba makosa haya yako mengi sehemu za migodi, sehemu za minada, wananchi wengi walioko vijijini wanaathirika sana. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa jamii ya Watanzania wote kwamba tujihadhari sana na tuwe na uelewa mkubwa kuhusiana na sarafu na noti bandia. Pale ambapo tukio linapokuwa limetokea, basi taarifa zifikishwe polisi kwa ajili ya hatua zaidi kabla uhalifu haujawa mkubwa.
Elimu ambayo imetolewa na Benki Kuu ya Tanzania kwenye chuo chetu ni elimu ambayo kiukweli ilitegemewa sana na imekuja wakati muafaka, na mimi ningeweza kusema imechelewa kidogo, lakini bado hamjachelewa sana, kwa sababu sisi ambao tuko mikoa hii ya pembezoni ndio kuna mwingiliano mkubwa sana wa watu kutoka nchi jirani, na biashara zinafanyika sana kati ya wananchi wa mikoa hii ya pembezoni na nchi jirani. Kwa hiyo kama wananchi wanakuwa hawajapewa elimu ya utambuzi wa pesa zilizo halali na pesa bandia, uwezekano wa kuibiwa ni mkubwa. Na kwa sababu kipato cha huku pembezoni sio kikubwa sana, inapotokea mtu amepoteza fedha yake kwa kupewa fedha bandia, basi inakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa upande wa chuo chetu, kwa sababu ni chuo cha uhasibu, kinatoa kozi mbalimbali za uhasibu, manunuzi na ugavi, uongozi wa biashara pamoja na rasilimali watu. Mimi niseme kwamba ujio wenu umekuwa ni msaada mkubwa kwa vijana wetu.
Hawa ndio mabalozi wanavyokuwa hapa maeneo ya mijini, ndio mabalozi pia wanavyorudi nyumbani wakati wa likizo au hata wamemaliza shule. Sisi tunaamini kwamba elimu iliyotolewa itafika mbali, inafika mbali sana, kwa sababu hapa pana vijana waliotawanyika katika mikoa mbalimbali na kutoka katika wilaya mbalimbali za Tanzania. Kwa hivyo mimi niseme nimefurahi na kiukweli niwapongeze sana, na ndio maana unaona hata kule darasani wakati unafundisha mwitikio ulikuwa ni mkubwa, vijana walijitokeza wengi, na kiukweli niwashukuru sana wawezeshaji kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Sikuwa naamini kwamba ni walimu wazuri wanaweza wakadeliver material nzuri namna ile na watoto wakatoka wakiwa wamefurahia. Na hata baada ya kufanya yale mafunzo, watoto nimewakuta katika vikundi vikundi wakijadili, kila mmoja akitoa noti yake kuangalia. Nikajua kumbe ile elimu iliyotolewa imefika vizuri. Na hakika wanapotoka hapa wanakwenda kuwa mabalozi kwa bibi zao, kwa baba zao, kwa mama zao na ndugu zao wengine.
Walipokuja hapa walianza na katika ofisi yetu sisi ya mkoa, lakini baada ya kutoka mkoani wametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo katika benki zetu za biashara ambako wameenda wamekutana na wadau kule, wameongea na wafanyakazi wa hizi benki, wakaongea hata na wateja ambao walikuwa wanakuja kwa lengo hilo hilo la kujenga uelewa kulingana na alama mbalimbali ambazo zinapatikana katika noti zetu. Lakini pia wameenda kwenye maeneo ya biashara kama maeneo ya masoko. Wameenda kwenye eneo mashuhuri hapa mjini, soko letu kubwa hapa ambapo wanauza samaki. Wamefika Kibirizi kwa maana hiyo, na wakatoka hapo wakaenda kwenye soko pia ambalo liko mpakani na nchi jirani ya Burundi, eneo ya Mnanila. Na baada ya hapo walienda pia kwenye chuo chetu cha uhasibu ambacho kiko hapa mjini Kigoma, na mwisho kabisa walienda kuonana na wenzetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo katika maeneo yote waliopita, taarifa ambazo tumekuwa nazo kwa sababu wameshirikiana na wenzetu wa ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, ni kwamba zoezi hili limesaidia sana katika kuelimisha wananchi ili kuweza kuelewa alama ambazo zinaweza zikamsaidia mwananchi kufahamu kama pesa hii, hasa pesa zetu hizi za makaratasi, noti, kama ni pesa halali au sio pesa halali. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa Benki Kuu, na sisi pia tumejifunza kwa sababu hatukuwa na uelewa huo. Hizi pesa tumekuwa nazo, tunazitumia kwenye matumizi yetu ya kila siku, lakini hizi alama za msingi ambazo tumekuja kufundishwa na kuziona, sio sisi tu, kwa maana labda watumishi wa maeneo kama haya ya ofisi za hivi, lakini hata watumishi wa benki ambao na wenyewe wanahusika na kugawa pesa, kufanya malipo mbalimbali kwa kutumia pesa zetu, imeonekana hata wenyewe pia wanashukuru sana kwa zoezi ambalo limefanywa na wenzetu wa Benki Kuu, kwa vile limesaidia kuweza kuelewa alama ambazo zipo. Tunazidi kutoa rai kwa wenzetu wa Benki Kuu, baada ya sisi wachache ambao tumebahatika kuona hivi na kujifunza hivi, tunasisitiza sana zoezi hili ni la muhimu kulitoa kwenye maeneo mengi ili wananchi waweze kufahamu na kuona tofauti za pesa halali na pesa ambayo sio halali, kwa sababu wengi tumekuwa tunaangalia kutokana na muonekano wa rangi, lakini hizi alama nyingine ambazo tumekuja kujifunza na kuziona kwa kushuhudia wenyewe, baadhi yetu tulikuwa tuzifahamu hivyo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na litaokoa pia, kwa sababu tatizo ambalo limekuwa lijitokeza ni kwamba mara kadhaa, hasa kwenye maeneo ya biashara, wananchi wamekuwa wanadhulumiwa kutokana na wenzetu ambao sio waaminifu, ambao wanataka kuingiza pesa zisizo halali katika matumizi. Sasa kama umeletewa pesa kama hivi 10,000 zimefungwa kwa kiasi cha shilingi 100,000, alafu ukachomekewa shilingi 10,000 ambayo sio halali, kama huna utaalamu ambao tumepitishwa wengine na kujifunza, inawezekana ikamuia mgumu sana mwananchi wa namna hiyo kuweza kugundua kuwa kuna pesa ambayo imewekwa lakini sio fedha halali kulingana na malipo ambayo yanafanyiwa. Kwa hiyo kwa zoezi hili ambalo tumepitishwa tumejifunza hayo, na mimi nitoe rai sasa kwa wale wananchi ambao ukiacha kupima kwa kutumia vifaa ambavyo pia wenzetu labda wenye maduka makubwa wanaweza kuwa wanafanya, lakini kwa kutumia macho ya kawaida kuangalia malipo yoyote yanapofanyika, wananchi wajitahidi sana kuzikagua hizi pesa, hasa pale tunapokuwa tunapewa pesa zikiwa katika bando labda shilingi 100,000, 50,000. Ni vizuri ukachambua na ukajiridhisha kwa kuangalia ili kuepuka kuingia kwenye matatizo ya kuweza kukuta watu ambao sio waaminifu, ambao wanaweza wakataka kutumia pesa zisizo halali kwa ajili ya kufanya malipo kwa lengo la kudhulumu wananchi katika biashara mbalimbali ambazo wamekuwa wanazifanya. Kuhusu utunzaji wa noti ni jambo la msingi sana. Tumefundishwa kwa sababu hasa maeneo kama ya huku kwetu Ambako kuna biashara, kwa sababu biashara ziko maeneo yote, lakini nazungumzia biashara kwa mkoa wetu wa Kigoma ambako tuna zao mashuhuri sana la chikichi. Sasa chikichi kwa hali halisi, ambapo unapokuwa wameshatayarisha yale mafuta, kama ikitokea mtu kashika yale mafuta alafu anafanya malipo, basi ni rahisi sana kuziathiri hizi pesa kwa maana ya kuziingiza ile hali ya mafuta. Na ukiacha mafuta, kwa sababu mafuta kama ya mawese unakuta kama hajaenda kuchujwa katika kile kiwango cha kuyafanya yawe meupe, yanakuwa na rangi kama ya njano. Kwa hiyo rangi hii sasa inaweza ikawa inaathiri sana muonekano wa pesa zetu. Lakini ukiacha hiyo, pia tumekuwa na tabia ya kuzikunja sana hizi pesa. Unakuta mtu anaikunja sana na kuzihifadhi katika maeneo mbalimbali. Sasa hili nalo limezungumziwa kwamba watu tujitahidi hizi pesa tusifanye mikunjo isiyokuwa na umuhimu, na hata kwenye kuhifadhi. Basi kama mtu una wallet yako kama hivi, unaweza ukachukua wallet yako ukahifadhi humu, hasa kwa sisi akina baba, akina mama hasa wamekuwa na tabia wakati mwingine labda ya kuchukua pesa, kukunja, kuifunga kwenye kanga na kuweka hata maeneo mengine tofauti kwa lengo la kuzihifadhi. Lakini yote yamesisitizwa kwamba ni mambo ambayo tujitahidi sana tunapokuwa tunatumia hizi pesa, kwa sababu pesa zinatengenezwa kwa thamani na zinahitajika zitunzwe ili ziweze kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama tutakuwa na matumizi ya kukunja na kuzihifadhi katika hali ambayo inasababisha zikunjwe sana, maana yake tunazipunguzia ule muda wa kuweza kuishi katika matumizi yake. Na sasa kama hivyo ndivyo, maana yake inaisababishia tena serikali hasara ya kutaka wa print pesa kwa sababu tu zile zingine zimechakaa. Sasa kama zisipotumiwa vizuri, maana yake zitachakaa mapema, na ndio maana nazungumzia inaweza ikawa ni hasara kwa serikali kwa sababu ikawajibika kuprint hizi pesa mara nyingi kinyume na ule muda halali ambao pesa kama itatunzwa vizuri inaweza ikaishi. Wito kwa Benki Kuu, mfano hapa nimezungumzia kwamba wamekuwa na sisi katika mkoa wetu kwa siku zipatazo 6. Lakini mkoa wa Kigoma ni mkoa mkubwa sana. Mfano ukichukulia mwanzo wa mkoa wetu kama unaingilia mpakani na Kagera na ukaenda mpaka mwisho wa mpakani na mkoa wa Tabora, kuna zaidi ya kilomita 500 600. Na hapo sasa maana yake kuna maeneo mengi, wilaya nyingi zipo ambapo na wananchi ni wengi pia. Kwa hiyo tunajua hatuwezi kuwafikia watu wote kwa mara moja, lakini elimu hii ni muhimu sana ikawafikia wananchi katika maeneo tofauti. Sasa hii wito ni kwa mkoa wa Kigoma, lakini pia na maeneo mengine ya Tanzania, kwa sababu sisi ambacho tumejifunza tunadhani wale ambao hawana elimu hii nao wanastahili pia, na ningekuwa ni vizuri wakapata wasaa wa kuweza kuelimishwa kama ambavyo imekuwa kwa sisi wa Kigoma tuliobahatika na hili zoezi. Kwa hiyo ningeomba kama ingewezekana unaanza na kwako, tungesema basi zoezi hili lifanyike sana mkoani kwetu Kigoma ili wananchi wengi zaidi waweze kufikiwa. Alafu na pia kwa maeneo mengine ambako naamini pia Benki Kuu itakuwa watumishi wengine wanapita huko, basi pia lifanyike nchi nzima ili kujenga uelewa na kuweza kuwanusuru wananchi wetu katika ile hali ya kuweza kudhulumiwa kutokana na matumizi ya fedha ambazo sio halali yanayofanywa na wenzetu ambao sio waaminifu katika jamii yetu.
Watazamaji wetu, mpaka hapo ndo tumekamilisha kipindi cha IJUE Benki Kuu ya Tanzania kutoka mkoani Kigoma, ambapo tulipata fursa ya kutembelea sehemu mbalimbali na kutoa elimu kwa umma kuhusu kutambua alama za usalama zilizoko katika noti zetu na pia kujua njia sahihi na salama ya kutunza noti hizo. Tumepata fursa ya kutoa elimu hii kwa wafanyabiashara mbalimbali mkoani Kigoma, vile vile viongozi wa mkoa, wafanyakazi mbalimbali wakiwemo wa taasisi zetu za fedha, wanafunzi na wananchi kwa ujumla. Tunakusihi basi utunze noti yako ili iweze kudumu katika mzunguko kwa muda mrefu. Hadi wakati mwingine katika kipindi cha IJUE Benki Kuu, naitwa Vicky Msina, na endapo utakuwa na maoni, swali au ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia botcommunications@bot.go.tz au info@bot.go.tz. Asanteni na kwaherini.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.